Matendo sura ya 28.
Tulipokwisha kuponyoka kufa, ndio wakati tulijua kwamba kisanga kile tulichokuwa ndani yake kinaitwa Melita. Wenyeji wa kule wakatutendea mema sana. Mvua ilikuwa imeanza kunyesha na kulikuwa baridi. Kwa hiyo watu wale wakatukongea moto na kutukaribisha sisi wote. Paulo akatoa lundo ya kuni, na alipokuwa akiiweka ndani ya moto, nyoka akatoka katikati ya ile lundo kwa sababu ya kivukuto na kujizingia kwa mkono wake. Wale wenyeji wa kule walipoona nyoka yule anajizingia kwa mkono wake, wakasemezana,
"Hakika mtu huyu ni muuaji, kwa maana ijapokuwa alipona katika hatari ya bahari, kufuatana na adhabu ya haki ya Mungu, kufa kwake kunatimia."
Lakini Paulo akamkungutia yule nyoka katika moto, wala hakumuzuru hata kidogo. Nao watu wale walingojea kuona ikiwa atavimba mkono au ataanguka mara moja na kufa. Lakini kisha kungoja muda mrefu na kuona kwamba hakupata hasara yoyote, wakabadilisha mawazo yao, hata wakasema kwamba yeye ni mmoja wa miungu. Karibu na pale kulikuwa mashamba ya mkubwa wa kisanga aliyeitwa Publio. Mtu yule akatukaribisha kwa upendo na kutupangisha ndani ya nyumba yake kwa muda wa siku 3. Baba ya Publio alikuwa amelala kwa ajili ya kuwezwa na ugonjwa wa homa na wa kuhara damu. Paulo akaenda kumwangalia, akamwombea na kuweka mikono juu yake, naye akapona. Na kufuatana na jambo hilo, wagonjwa wengine waliokaa katika kisanga kile wakakuja, nao wakaponyeshwa vile vile. Watu wakatuheshimu sana, na wakati tulipoondoka kwa njia ya chombo kwa kuendelea, wakatupatia vitu vyote tulivyohitaji kwa safari yetu. Kulipopita miezi 3, tukasafiri katika chombo kimoja kilichobaki katika kisanga kile kwa kungojea wakati wa baridi kali upite kwanza. Chombo kile kilikuwa chenye kutoka Alessandria, na juu yake kulikuwa michoro ya sanamu za mapacha ya miungu. Tulipofika Sirakuse, tukakaa kule kwa muda wa siku 3. Kutoka kule tukazunguka pembeni pembeni ya bahari hata tukafika katika muji Regio. Kesho yake upepo usiokuwa mkali ukaanza kuvuma tokea kusini, na kwa mwendo wa siku 2 tukafika katika muji Puteoli. Kule tukakuta wandugu waamini, nao wakatualika tukae pamoja nao kwa muda wa juma moja. Ni vile tulivyosafiri hata kufika Roma. Wandugu waamini wa Roma waliposikia habari zetu, wakakuja kutuona kwenye soko la Apio na wengine kwenye Tireta Berne. Paulo alipowaona akamshukuru Mungu na kutiwa tena moyo. Tulipofika Roma, Paulo akapewa ruhusa ya kujilipia nyumba ya kupanga ambamo atakaa pamoja na askari mmoja mwenye kumchunga. Kulipopita siku 3, Paulo aliwaita wakubwa wa Wayuda waliokaa kule, na walipokwisha kukusanyika akawaambia,
"Wandugu, mimi nilifungwa kule Yerusalema na kutolewa kwa Waroma, ijapokuwa sikufanya kosa lolote juu ya taifa letu wala kuvunja desturi za babu zetu. Nao walipokwisha kunisambisha, walitaka kunifungua kwa sababu hawakuniona na kosa linalonipasa kuuawa. Lakini nilipoona kwamba Wayuda wanakataa shauri lile, ilinilazimisha kuomba nisambishwe na mfalme wa Roma. Na katika haya yote sikukuwa na mashitaki yoyote juu ya taifa langu. Basi ni kwa sababu hii nimewaita kusudi tuonane na niseme nanyi. Kwa maana ninafungwa na mnyororo huu kwa ajili ya tumaini ambalo Waisraeli wanakuwa nalo.
Wakamwambia,
sisi hatukupokea barua juu yako toka Yudea, wala ndugu Muyuda aliyefika huku kwa kutupasha habari, wala kusema ubaya juu yako.
Lakini tungependa kusikia mawazo yako, kwa maana tunajua kwamba fasi zote watu wanapinga dini hii unayofuata.
Halafu wakapanga siku ya kukutana na Paulo. Na siku ile watu wengi zaidi wakamufikia pahali alipopanga. Na tangu asubuhi mpaka magharibi, Paulo akawaelezea mambo mengi na kutoa ushuhuda juu ya habari za ufalme wa Mungu. Alitaka wasadiki habari za Yesu, akitaja maneno ya sheria ya Musa na ya vitabu vya manabii. Wamoja wakasadiki maneno yaliyosemwa, lakini wengine hawakuyaamini. Nao walipokuwa wakiondoka bila kupatana, Paulo akaongeza kuwaambia maneno haya tu:
Roho Mtakatifu alikuwa na sheria ya kusema hivi kwa babu zenu kwa njia ya nabii Isaya: uwaendee watu hawa na kuwaambia, kusikia mutasikia, lakini hamutafahamu; kuangalia mutaangalia, lakini hamutatambua. Maana mioyo ya watu hawa imegeuka kuwa migumu, wameziba masikio yao na wamefunga macho yao. Isingekuwa hivi, wangeona na macho yao, wangesikia na masikio yao, wangefahamu na mioyo yao, na wangegeukia kwangu na ningewaponyesha. Na kwa kumaliza, basi mujue kwamba habari ya wokovu huu wa Mungu imetumwa kutangazwa kwa watu wa mataifa mengine, nao wataisikia.
Paulo alipokwisha kusema maneno haya, Wayuda wakaenda wakibishana sana wao kwa wao. Paulo akakaa miaka 2 katika nyumba aliyokuwa akijilipia yeye mwenyewe. Alikaribisha watu wote waliokuja kumuona. Alihubiri habari za ufalme wa Mungu na kuwafundisha watu juu ya Bwana Yesu Kristo bila woga na bila kuzuizwa.